Anasema msemo wa baadhi ya wanazuoni, taadabu biadabi siyam, yani jipambeni na adabu za funga. Saumu ya mwezi wa Ramadhani na saumu yoyote ile ina adabu zake maalum, na katika jumla ya adabu zake ni mtu aifanye ile saumu ndiyo chombo cha kumtengeneza tabia zake, awe ni mtu ametengenezwa, ametoka katika kiwanda cha kumtengeneza tabia zake. Subira awe nayo, kwa sababu saumu inamjenga mtu katika subira, lakini upole vile vile awe nao na ajipambe, na kama alikuwa nao kabla, sasa aendelee kuupamba zaidi, na kuwa na roho nzuri kwa wenzake ni jambo zuri sana hili, kuwa na huruma. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, irhamu man fil ard yarhamkum man fis samaa. Watu ambao wanaonea huruma wenzi wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonea huruma. Waoneeni huruma walio katika ardhi, atakuoneni huruma aliye katika mbingu. Sasa maneno ya Mtume hayo sallallahu alayhi wasallam anayoyazungumza ni katika mambo natakiwa wewe ujipambe, na hizo ndio adabu za kufunga. Ujiepushe kusengenya, ujiepushe kufitinisha, annamima, kuchongeleza, kuchukua maneno mengine kwa mtu mwingine ukampelekea mtu mwingine, kukaa katika vigenge vya kusikiliza sikiliza maneno ya puo yasiyokuwa na maana, hayana maslaha ya akhera wala hayana maslaha ya dunia, ni kupiga soga tu.
He's a great dribbler. It's just too much for them.
Haya mambo hayafai. Hizo ndio adabu ambazo takiwa wewe uzishike. Kuacha urongo. Urongo siku hizi imekuwa kama jambo la kawaida, yaani mtu haoni tabu kusema uongo, lakini ana sajida kubwa katika uso wake, anasali sala tano, anaonekana katika mambo ya kheri, katika hafalati mbalimbali hakosekani, lakini si uongo wake huo, ni mtu jirongo kweli kweli, utazungumza maneno chungu mzima, utazungumza maneno ya umbea. Yani lazima uwe na adabu za kufunga. Funga inamjenga mtu. Sasa ndugu mtazamaji, lazima tutengeneze swala la kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kukumbuka kwamba tunatakiwa vile vile tujijenge kiakhlaq na kitabia na kimaadili, ili tuweze kwenda sawasawa na mafunzo yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio punde mkishaingia huko karibu kabisa, tunatakiwa lazima tuangalie ni kitu gani kinatakiwa kukifanya. Mathalan, kipindi hiki tulichokuwa nacho, tunapoendea katika mwisho wa mwezi huu wa Shaaban, basi tuwe macho katika kuangalia mwezi mtukufu, mwezi mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa ajili ya kuleta taarifa zilizokuwa sahihi kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa ajili ya kutangaza mwezi ili watu waweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo pia ni katika mambo anatakiwa Muislamu awe nayo, na ni ibada vile vile, kukaa hali ya kuwa unajua kwamba mwisho wa mwezi huu wa Shaabani, kwenye mwezi 29, kuanza kuangalia kuandama kwa mwezi na kuweza kutafuta habari na kuzifikisha mahali sahihi. Na si dhambi iliyo kubwa kiasi gani kwa Muislamu ambaye hajauona mwezi wala hajausikia, kisha yakamtoka maneno kama kwamba kauona mwezi, kisha akatoa taarifa ambazo sizo, ni taarifa za kutunga tu katika kichwa chake, yeye akaliona ni jambo dogo hilo. Hilo ni jambo kubwa sana, na atakwenda kuangazwa na jambo hilo siku ya Kiyama.